Bana, mchaka mchaka wa kuitafuta fainali za AFCON tayari uko kwenye kilele chake. Kinachosubiriwa ni tarehe rasmi ya ufunguzi, lakini vile vile na baadhi ya mataifa kuanza kuwasili pale nchini Ivory Coast, ambapo mwezi Januari ndio tutakuwa tunashuhudia fainali zote kwa ukubwa na kwa uwazi kabisa. Lakini leo tutakuja kutazama wachezaji ambao wametoka kwenye vilabu vyetu vinavyoshiriki ligi kuu soka Tanzania bara, na pengine labda kuna championship huko wametoka, itakuwa ni jambo jema sana, ambao wamekwenda kuungana na timu zao za taifa kwa ajili ya kwenda kushiriki fainali hizo. Lakini tutakuja kutazama faida ambayo ipo kwa wachezaji hawa wanapokuwa kwenye timu zao za taifa wakati wa mashindano. Young Africans wapo takriban wachezaji sita ambao wameitwa kwenye timu zao, lakini Simba na wenyewe wapo zaidi ya wachezaji wanne ambao wao wameitwa kwenye timu zao za taifa. Lakini tunafahamu ni mataifa tofauti tofauti. Aziz Ki yupo zake Burkina Faso, lakini kina Bakari Mwamnyeto wote wa Tanzania wako kwenye timu za taifa, wako kambini kwa ajili ya kujiandaa na michuano hiyo. Faida ambayo ni faida gani ambayo ligi yetu tunapata na sisi kama taifa tunafaidika na kitu gani, na hao wachezaji wanakwenda kuzungumza nini kuhusu mpira wa Tanzania? Mimi sio mzungumzaji sana, ninaye Super Mido System, mchambuzi wa masuala ya michezo, yeye anatuambia nini kuhusiana na faida za timu kutoa wachezaji ambao wanakuwa wanawakilisha mataifa yao kwenye michuano mikubwa kama AFCON ambayo inakwenda kufanyika nchini Ivory Coast. Vikosi tofauti tofauti na mataifa tofauti tofauti vimeshaanza kuorodheshwa na makocha wa timu zao. Tukumbuke sasa hivi ni wachezaji 27 kwa kila taifa. Super Mido System, je, jana tuliona kikosi cha Ivory Coast, Pacome Zouzoua out kwenye mchujo. Na tumeona kikosi cha Morocco, tumeona kikosi cha Zambia, si ndio? Taifa Stars bado tunakisubiri. Hebu kwanza tupate faida kidogo ya michuano ya AFCON kuonekana kwake kwenye kadamnasi ya wapenda soka ulimwenguni ni nini?
Kwanza kuna kitu kimoja. Unajua siku zote kwenye mpira wa miguu kuna kitu mchezaji ambacho anakifanya. Kwanza moja, mchezaji huwa anatumia club kama ngazi ya kuna sehemu ambayo anapataka. Si ndio? Anatumia club kama nafasi ya kurudisha ile nafasi, tuseme kama ni muda wa kurudisha ile nafasi ambayo kaipoteza national team. Shabiki, mchezaji yoyote ile furaha yake ni kucheza national team, si ndio?
Yeah.
Anakuwa katika historia kwenye maisha yake. Sasa Pacome Zouzoua kwa muda mrefu sana alipoteza nafasi ya kushiriki mashindano tofauti tofauti ambayo timu yake Ivory Coast ilikuwa ikishiriki, si ndio? Kuitwa kwake tu kwanza kumedhihirisha wazi kwamba nchi inathamini na inakiona anachokifanya katika ligi ambayo anatoka, si ndio? Wameitwa wachezaji wengi sana na kama unavyojua wachezaji walita 40, si ndio? Lakini mchujo umetoka na wanaotoka wanatoka. Si kama wanaotoka wafahamu wala hawajui, hawana kiwango, wanajua, lakini kwa nafasi fulani wanakosa kutokana na mataifa ambayo tuseme taifa ambayo wanacheza na wachezaji ambao wapo. Kwa taifa kama Ivory Coast, kwangu mimi Pacome kuweza kuitwa kwa mara ya kwanza, kwangu mimi imenifanya nitambue kitu kimoja kwamba ligi yetu sisi ya NBC Tanzania bara, si ndio? Kuna namna fulani hivi inatazamwa sana. Sawa? Na kinachofanya sisi ligi yetu itazamwe sana ni hawa wachezaji ambao wapo wanatoka mataifa tofauti tofauti. Kwa mfano Ivory Coast wasingemuita Pacome Zouzoua kama wasingekuwa wanaitazama ligi ya NBC, si ndio? Kwa ina maana ligi ya NBC wanaitazama na performance za wachezaji wao wanazifuatilia kwa namna moja ama nyingine. Kwa kutokuitwa, kwa kutokwenda na kikosi cha timu ya taifa kwa mtu kama Pacome Zouzoua, kwangu mimi bado siwezi kumlaumu kwa sababu katika nchi ambayo ina uzalisho mkubwa sana wa vipaji ni Ivory Coast.
Coast, yeah.
Kwa hiyo kwa nafasi huenda kuna vipaji vingine ambavyo vimefufuka upya, si ndio, ambavyo vinaonyesha kasi.
Lakini kaachwa nani yule Wilfried Zaha yule?
Wilfried Zaha, na maana kwambia yes, na maana kwambia katika nchi ambayo inaongoza kwangu mimi ukiacha Senegal ni Ivory Coast.
Coast. Kwa hiyo hebu turudi sasa faida ya tukiachana labda na Pacome. Tunakumbuka tuna Aziz Ki yuko Burkina Faso, yupo Djigui Diarra yupo na timu ya taifa ya Mali, kwa upande wa Simba yupo Clatous Chama, yupo timu yake ya Zambia kule, simeona. Lakini kuna Tanzania hapa hapa tuna vilabu, kuna Yanga na wenyewe wachezaji mpaka Kongo kule akina nani, akina Inonga ambao wanatoka Simba kwa kule. Hebu tuanzie hapo. Ligi yetu inafuatiliwa kwa kiasi hicho na mataifa yetu ya bara la Afrika au ni Baadhi tu ya wachezaji ambao kidogo wanachomoza kwenye michuano ya kimataifa.
Timu ya taifa siku zote inataka wachezaji ambao wana muendelezo wa performance zao, si ndio? Inonga kama ingekuwa na performance mbaya asingekuwa watu wanaitwa. Unajua kuna kitu watu wakielewi kwamba washakariri kwamba Mwamnyeto kila mwaka lazima tu timu ya taifa. Lakini Mwamnyeto akikalia mbao msimu mzima sidhani kama timu ya taifa itakuwa na shida kumuita tena. Ina maana inamuita kutokana na performance ambayo anaendelea kuionyesha kwenye klabu yake. Kwa hiyo kwa swali lako ni kwamba ni kweli ligi yetu sisi inafuatiliwa sana, kwa sababu kama inafikia stage wanamuita tena Inonga timu ya taifa, ina maana anajua kabisa anachokifanya ngazi ya club, si ndio?
Kinaonekana.
Kama tu wachezaji kama kina Clatous Chama wanachokifanya kinaonekana, ina maana moja kwa moja kwamba ligi yetu sisi inafuatiliwa. Na imekuwa ni kitu kimoja kizuri sana, kwa sababu unajua hata ushawishi wa wachezaji kutoka mataifa mengine kuja Tanzania inashawishiwa na aina ya ligi ambayo unaitazama, si ndio? Kwa mfano nakumbusha kidogo, nakurudisha nyuma, kuna mchezaji anaitwa Yao Kouassi ambaye yupo Young Africans, si ndio? Aisha kuzungumza akiwa Kimemosa akasema anavutiwa sana na ligi ya Tanzania. Unaweza kujiuliza kwa nini anavutiwa kama haitazami?
Tusaidie hapo sasa.
Kwa hiyo ina maana anaitazama na ina maana anavutiwa na anatazama na anaiona ni ligi ambayo ina ushindani na ni ligi ambayo inatoa nafasi kwa professional player wanaokuja kwenye nchi yao ya Tanzania kuonesha walichonacho. Na maana akasema anavutiwa sana na kucheza ligi kuu Tanzania bara na kama angepata nafasi angekuja, lakini unaona sasa hivi kwa kuwa tu alikuwa anaifuatilia sawa, na maana umeona kaja Young Africans na Young Africans pia umemuona sasa. Yao Kouassi peke yake anahusika kushawishi wachezaji wengine ambao wapo Ivory Coast, anahusika kuwashawishi marafiki zake wengine ambao wapo nje na Ivory Coast kuitazama ligi ya Tanzania ili kuenda kuionyesha kwamba ina thamani kiasi gani. Na maana nakwambia yeye mwenyewe Fiston Mayele kipindi anacheza Young Africans alikuwa anapokea ujumbe kutoka kwa marafiki zake ambao wapo Faransa, wanamwambia tunakutazama na tunaona unachokifanya. Kwa hiyo ina maana ile kutazama kwako tu kwa wewe mchezaji unatoka nchi gani, unatoka ligi gani, kwa tayari ligi ishakuwa haipo open kwa mauzo pia, lakini mchezaji mwenyewe kuna kitu unajitengenezea, kwa hiyo wanaonekana na maana wanaitwa.
Turudi sasa kwenye ligi yenyewe. Ligi yenyewe ambayo mashindano yenyewe si vilabu vikubwa vya Tanzania vinavyoshiriki ligi kuu soka Tanzania bara na pengine Championship First ligi kuu wanatakiwa wayatazame mashindano yale kama nini kwa wachezaji wao, lakini vile vile kwa kujifunza pengine kitu gani ambacho takiwa kitazame kwa undani zaidi kwa vilabu vyetu, lakini vile vile na wadau wa mpira.
Kwanza hakuna faida ambayo klabu inapata kama mchezaji kaitwa timu ya taifa. Kwa ina maana kwamba ataendeleza consistency yake ya msimu, si ndio? Mbaya zaidi kama mchezaji kaitwa timu ya taifa afu acheze, afu inategemea na mashindano na muda gani. Kama na muda miezi miwili akikaa bila kucheza itakuwa ni hasara kwa timu. Lakini kwa wachezaji ambao wameitwa kwa Young Africans, Simba the same, ni wanapata faida kwa klabu kwa sababu wale wachezaji ambao wameitwa wanakwenda kucheza na si kukaa benchi, si ndio? Hata kama atacheza dakika 10 lakini tayari kaishaingia kapasa misuli moto, si ndio? Kwa ina maana tayari atakuwa na mwendelezo, hata kama akija kurudi kwenye klabu yake anakuja kuendeleza moto ambao walikuwa nao. Kwa hiyo faida ambayo klabu inaipata kwanza ni kuendelea heshima, ni kwamba wanatoa wachezaji wa timu ya taifa. Kwa hiyo ina maana kwamba wanafanya vizuri katika mechi zao ambazo wanazozicheza, si ndio? Na wale wachezaji wanahusika kwenye usaidizi wa pointi 3 au pointi 1 kwenye mechi husika, si ndio? Kwa hiyo ina maana wale wachezaji wanaotoka klabu tofauti tofauti, moja ni kwamba wanaonyesha uwezo mpaka national team inawaona, si ndio? Ina maana nchi kwa ujumla, si ndio? Lakini pili ni mchango ambao wanaonyesha kwenye club, si ndio? Na tatu ni kujipigania wenyewe. Ndio maana nikwambia hapo mwanzo, mchezaji anaitumia club kama njia, kama daraja. Ndio maana kujiuliza sana, kwa nini Pacome Zouzoua akaichagua Tanzania kuja kucheza? Huenda anaitumia Tanzania kama daraja avuke kwenda yes kwenda sehemu nyingine.
Ili akitoka hapo aende daraja nyingine.
Ukimuuliza sasa hivi Stephane Aziz Ki, ndoto yako ni ipi? Atakwambia sio kucheza Yanga, lakini atakwambia ni kucheza Yanga kwa sababu tu ipo kwa sasa hivi. Lakini moyoni mwake anajua club pekee ambayo anataka kwenda kuichezea au nchi ambayo anataka kwenda kuichezea ni nchi gani, lakini hawezi kufika ile nchi bila kupitia club kama Young Africans. Na maana wachezaji wengi sana wanakuwa na tabia kuchagua timu kubwa kubwa ambazo zinashiriki mashindano ya kimataifa ili iwe pesi yeye kuweza kumfanya wakala wake asipate shida kumtafutia timu, kwa sababu wakala anaweza kuwa kutafutia timu wewe, lakini kama timu yako haipo katika mashindano ya kimataifa, Bado itaonekana timu yako ni loko kwenye mashindano katika nchi.
Na bado kama ukiwashiriki mashindano makubwa inakuwa ni changamoto.
Yes, itaonekana ni loko kwenye nchi ambayo unatoka. Na maana kama unashiriki na timu kama Young Africans, timu kama Simba ambayo sasa hivi tunaona imeingia katika zile orodha ya vilabu ambavyo vinagombania kushiriki kombe la dunia na vilabu, ina maana tayari unatengeneza brand ya kwako wewe, kwa sababu tayari wakala au ajenti wako atapata kazi kubwa sana kukutangaza, kwa maana kwamba huyu ni mchezaji wangu anatoka Simba Sports Club, sasa hivi ipo katika renki fulani na performance ambayo anaonyesha ni performance fulani, na timu yake ipo katika CAF Champions League na performance yake ni na nafasi ya ngapi kwenye kundi lake. Kwa maana nikasema mchezaji anatumia mchezaji kazi yake ni kucheza, yeye anacheza uwanjani, lakini kazi ambayo ya usajili ni kazi ya ajenti wake. Na maana mchezaji anahusika moja kwa moja kumletishia kazi ya ajenti wake kutokana na performance ambayo anaionyesha na timu pia anaochagua.
Kwa hiyo kuna kitu ambacho kidogo umejaribu kutufungua mimi na mtazamaji uko naye kutazama kwamba pengine labda mashindano za kaisha kuna wachezaji wasirudi, wao wamepitiliza kabisa kwa sababu mawakala wako busy kutazama AFCON.
Ipo hivyo. Ipo hivyo.
Wewe unahisi mchezaji gani ambaye tukampoteza baada ya AFCON?
Ni ngumu sana. Na maana nakwambia hivi Beni, katika uitoaji wa timu ya taifa
Yaani kwa hao ambao unaona wameenda kwenye mataifa yao na unauona wana uwezo wa ku
ndio nataka nije hapo. Sawa. Sisi kama mimi naweza kukwambia Stephane Aziz Ki anaweza kwenda mbali zaidi, lakini akienda kule anaweza kawa na performance mbaya sana. Na tukamwona tena msimu unaofuata akakaa tena hapa hapa. Kwa hiyo maana nakwambia kuitwa timu ya taifa ni swala moja, lakini kuonesha uwezo na performance yako kuwa juu ni swala lingine. Inategemea tu kwamba unaenda national team kutafuta kitu gani. Mchezaji yeyote yule, sehemu pekee ya kuuzikana kwa urahisi zaidi ni katika mashindano ya kimataifa, kwa maana national team, anaposhiriki national team.
Mawakala wanakuwa wako busy.
AFCON inatazamwa na mawakala wengi sana duniani pamoja na maajenti wake, si ndio? Kuna wakala na kuna agent. Agent anaweza kukuchukua wewe kukupeleka sehemu fulani, lakini wakala anafanya kazi ya kukusaini wewe na kuongea na club, tunamtaka bwana mchezaji fulani mzuri, si ndio? Vilabu sasa hivi haviangalii tu jinsi gani unavyofunga au jinsi gani unavyocheza vizuri, wanaangalia msaada wako kwa ujumla, unaisaidiaje timu yako, si ndio?
Mambo yakiwa magumu.
Yes, kwamba angalia timu inapozidiwa wewe unafanya kazi gani kuisaidia timu, si ndio? Kwa hiyo wakala anaangalia vitu vingi sana. Na maana nakwambia hawa wachezaji ambao wameitwa timu ya taifa wanaweza wakabaki wengine katika vilabu vyao au wasibaki. Hawezi kuondoka wote. Ila inategemea na performance ambazo watakaweza kuonyesha kwenye timu zao za taifa. Stephane Aziz mzuri, Ainongo tunaona ana performance nzuri katika klabu yake, lakini believe me that nakwambia katika wachezaji ambao wameitwa timu ya taifa sasa hivi lazima utasikia tetesi za wachezaji ambao watakiwa vilabu vingine,
Nasikia ndio maana Nongo nasikia mara ya RS Berkane huku.
kama tu wataonyesha uwezo mkubwa, kwa sababu pale kuna maagent wa Berkane, kuna maagent wa Mamelodi, kuna maagent wa Ahly, kuna maagent wa timu za Ufaransa kama unavyojua.
Na mabosi wao wenyewe wako pale.
Yes, wapo pale. Kwa uwezo wako ndio utakao kubeba kukupeleka sehemu nyingine, lakini si kukaa benchi. Kama utapata nafasi unaweza kuonyesha kitu cha tofauti.
Kwa hiyo tutegemee Engineer Hersi naye kuchomoa mtu akaleta kutoka AFCON.
Kwa bahati mbaya sana mashindano yataanza tayari, dirisha dogo la usajili itakuwa linaendelea kufungwa, ndio ipo hivyo, ipo hivyo.
Yaani tetesi zitaendelea mpaka dirisha dogo, mpaka dirisha kubwa.
Na nataka nikutoe mfano mmoja. Kuna mchezaji wa James Rodriguez alikuwa kombe la dunia, si ndio, 2014.
Yeah.
Aliperform vizuri sana, si ndio? Na katika mashindano yale tayari tu United walikuwa wanamtaka muda huo huo, si ndio? Lakini walichoshinda United na Madrid after pili, Madrid ni timu ambayo ni kivutio kikubwa sana kwa wachezaji.
Dirisha liko juu.
Mtu anaamini nikicheza Madrid kuna nafasi fulani nitatengeneza kwenye nchi yangu, si ndio? Nishawahi kumsikia Pierre Emerick Aubameyang alizungumza kitu akasema, moja ya klabu ya ndoto yangu ni Real Madrid. David Alaba pia ni Real Madrid. Kwa hiyo wanaweza wakaenda kusaidia timu zingine kama tukionyesha uwezo. Maana nikasema mashindano ya Afrika, mashindano ya kombe la dunia, mashindano ya CHAN huwa yana faida sana kwa wachezaji ambao wanatafuta nafasi kwenye vilabu vingine.
Sawa, bana sisi tufunge hivyo. Kwa AFCON itakuja na neema au inaweza kaja na vilio kwa baadhi ya wachezaji na timu.
Itakuja neema kwa vilabu kwa maana ya kupokea pesa za usajili, lakini pia itakuja kwa neema kwa wachezaji pia wenyewe.
Vilio kupoteza. Kwa hiyo ndio tu watu wanarudi kwenye zile zama wanashinda lakini
Kwa hiyo kwa mashindano ya Afrika inayofuata sasa hivi vilabu vijiandae kuumia kwa sababu kuna wachezaji wengine hawatakuwa nao.
kuumia.
Kwa hiyo wajiandae na maisha mengine ya wachezaji wengine.
Mapya hapa katikati. Wewe unadhani kwa Tanzania timu gani itaumia hapa? Hapa katikati.
Kwa performance za klabu za hapa Tanzania naona atakaumia sana kama wachezaji wao watapata nafasi. Huenda ikawa ni Young Africans.
Wanaolia na
Wanaweza kaumia.
Sawa, na mtazamaji, tulikuwa tunajaribu kuangalia kile ambacho kinakwenda kutokana Athari mojawapo ambazo kwenda kutokana na michuano ya AFCON hususan kwa vilabu vyetu vya Tanzania ambavyo vimepeleka baadhi ya wachezaji ambao wao wamekwenda kushiriki katika michuano hiyo. Young Africans wapo takriban wachezaji sita, nikisema ni wataji hapa kipindi kitaisha na wataji, lakini kwa upande wa Simba wapo wachezaji zaidi ya wanne ambao wao wameungana mataifa yao kwenda kujiandaa kwa ajili ya fainali hizo ambazo zitafanyika mwakani nchini Ivory Coast. Lakini kuna timu nyingi kama Azam na penyewe zimetoa baadhi ya wachezaji ambao wao wameungana na timu zao za taifa kwenda kushiriki kwenye kambi zao, lakini na michuano ya fainali za AFCON kwa mwaka 2023. Hii ni Mawengi TV, nikwambie endelea kusubscribe na kushare video zetu, lakini dirisha tayari la usajili liko wazi. Kwa nini? Kwa sababu tunakaribisha sana utangaze biashara yako na sisi. Hii ni Mawengi TV.